Katika Ushuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na ushuhuda wa aliyekuwa wakala wa shetani kwa majina ya Jonas Lukuntu Mpala, na leo tunaendelea sehemu ya pili. Nilikuwa mwakilishi wa shetani na wawakilishi hao ni wawakilishi wa Lusifa, ndio wanaochukua maagizo moja kwa moja kutoka kwa Lusifa. Miongoni mwa wawakilishi hao wa Lusifa pia kuna watumishi wa uongo wa Mungu, wanajificha ndani ya mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa vitendo vyao tu. Roho Mtakatifu atusaidie kuwagundua wale makala wote wa shetani waliojigeuza kuwa watumishi wa Mungu. Mimi pekee ndiye ninayepaswa kuwajibika kwa kila ninachosema. Siogopi kwa sababu najua kwamba ushuhuda nitoao sitoi kwa ajili ya utukufu wangu. Ninautoa kwa ajili ya utukufu wake yeye aliyeniita. Yeye mwenyewe atanilinda. Biblia yangu iliniambia, ikiwa Mungu yuko upande wangu, ni nani aliye juu yangu? Watapigana nami, lakini hawatanishinda kamwe. Kwa maana Bwana atakuwa pamoja nami siku zote ili kunikomboa. Amina. Nikiwa mtumishi wa shetani, hata nilifanya kazi makanisani. Kanisa linawakilisha sehemu inayoonekana ya jeshi la Yesu Kristo. Kwa hiyo ilitubidi kufanya kila kitu kilicho ndani ya uwezo wetu kulifanya kanisa lisiwe na madhara. Shetani alitupa kazi katika kanisa. Mgao wa kwanza ulikuwa ni wa kuwafanya Wakristo kutolijua neno la Mungu. Na Lusifa alituambia Wakristo wakishalifahamu neno, imani yao inakuwa na nguvu. Lusifa alikuwa ametuambia ikiwa watoto wa Mungu wakikaa katika neno, wataepuka mitego yangu kwa urahisi. Ikiwa hawatadumu katika neno la Mungu, itakuwa vigumu kwao kuepuka mitego ya Lusifa. Hivyo Biblia inatuambia katika Zaburi ya 119 mstari wa 105, neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia yetu. Na amri ya pili ya Lusifa inasema, msiwaruhusu Wakristo wasome Biblia, bali wasome magazeti, riwaya pamoja na vitabu vya kidini. Kuna watu ambao hawana Biblia, lakini unapowatembelea nyumbani kwao utakuta vitabu vingi. Amka, Mnara wa Mlinzi. Je, unajua vitabu hivi vinatoka wapi? Ikiwa una vitabu kama vile Watchtower, Amka, Mnara wa Mlinzi cha Mashahidi wa Yehova, lete kanisani ili tukuombee na kuviteketeza. Ni shetani. Kundi hili la Mashahidi wa Yehova si kanisa la Yesu Kristo. Ishara ya kwanza ya kuwatambua kanisa la kishetani ni hii: kanisa lolote linalokana uungu wa Yesu Kristo linatokana na shetani. Hata shetani mwenyewe anajua kuwa Yesu ni Mungu. Iwe Mashahidi wa Yehova wapende wasipende, Yesu ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Amen. Kazi ya pili ni kutengeneza ubutu wakati wa matokeo ya zaka. Hii pia inahusiana na amri ya tatu na ya nne ya shetani. Amri ya tatu ya Lusifa inasema, waambie Wakristo kwamba Mungu baba yao hahitaji zaka na sadaka, lakini ni wachungaji wao wanaowaibia. Amri ya nne, waweke Wakristo katika umasikini kwa kuwaambia wasitoe zaka na matoleo. Kwa hiyo hata shetani anajua siri ya baraka. Biblia inatuambia katika Mithali 3:9-10, mheshimu Bwana kwa mali zako, kwa malimbuko ya mazao yako yote. Kazi ya tatu ni kuzuia miradi ya kanisa kwa kuingiza wachawi miongoni mwa viongozi. Kuwa makini sana unapochagua viongozi, inabidi ifanywe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kazi ya nne ilikuwa ni kupotosha sifa na ibada, kuwaelekeza kwa Lusifa. Ili kufanikiwa kufanya hivyo, tuliwadanganya watu wanaopiga kinanda na ala za waimbaji kwa urahisi. Kuna watu wanaimba lakini hawana maisha ya maombi, ni hatari sana. Kuna watu ambao huimba ili kusifiwa na ambao hawana maisha yoyote ya utakaso. Nitakwambia jinsi tulivyoendelea makanisani, na ibilisi ana uwezo wa kutumia fursa yoyote inayojitokeza kufanya maovu. Nisikilize kwa makini, utaelewa kwamba ni lazima na hata ni muhimu sana Mungu wetu awapige upofu maadui zetu wote wanapokuja kutushambulia, ili wasiweze kutuona, kuona nyumba zetu, miradi yetu, watoto wetu na yote ambayo ni yetu. Nilipokuwa nikibadilika na uchawi wa Kihindi, na siku moja mimi na bwana wangu ambaye alikuwa mzaliwa wa Kisangani tulifunga safari hadi Kalemie ili kukutana na shetani au pepo anaotoka chini kabisa ya ziwa Tanganyika.
Pepo huyu aliitwa Maria Rose Remaya. Yeye ni mungu wa mito na bahari. Lakini kabla ya hapo, bwana wangu alinialika mahali fulani, na saa 8 usiku alinipa kifurushi na kuniambia, leo saa 5:30 usiku utaenda makaburini, utafanya sherehe, na wakati wa sherehe kiumbe kitatokea. Haijalishi asili yake, itabidi utulie, huna haki ya kukimbia, na ukikimbia utakufa au utakuwa kichaa. Nilienda nyumbani saa 5 usiku na nilikwenda kwenye makaburi ya Sapiens. Katika hatua hii, ndugu, naeleza yaliyomo katika kile kifurushi nilichokuwa nimekipokea. Hii ni pembe tatu ambao pembe zake tatu ni sawa, inawakilisha utatu wa Kihindi wa kishetani. Na katika kifurushi hicho kulikuwa na kengele ndogo kama ile ambayo Wakatoliki hutumia wakati wa kugeuka na kuwa mwili wa Kristo. Ni wakati ambao wanageuza mkate kuwa mwili wa Kristo na divai kuwa mwili, yani damu ya Kristo. Kengele hii ndogo ambayo Wakatoliki hutumia wanapokuwa wamepiga magoti ni ya kishetani. Wanaitumia kufungua mlango wa kipepo. Kuna jiwe jeupe ambalo liko upande wa kulia, ni kwa ajili ya pepo kuingia katika kanisa Katoliki wakati wa misa. Ukatoliki sio dini ya Yesu, ni ushetani tu unaojificha nyuma ya uso wa Kikristo. Nilianzishwa na kasisi Mhispania. Kwa hiyo nilipopanga mambo yote hayo nilitamka kizaazaa. Na baada ya mishumaa hiyo mitatu kuwashwa mmojawapo, nikaanza kutamka maneno ya fumbo huku nikifuata maagizo niliyopewa na bwana wangu. Baada ya porojo hizo, nilichukua kengele yangu ndogo na kupiga mara tatu, lakini kwa mshangao wangu mkubwa hakuna kilichotokea. Kwa hiyo nikajisemea kuwa nimefanya makosa nikiwa na kariri zile porojo. Unajua, ukiwa na shetani unaropoka, ukikosea tarajia, mfano badala ya E ukaweka A, uzushi wote utafutwa moja kwa moja. Lakini hii si sawa na Mungu. Ukiona Mungu unapoomba, hata ukikosea kutamka neno, Mungu bado anajibu, maana Mungu wetu anajua nia zetu. Na nilipokuwa nikifanya hivyo, nilianza tena incantations, na wakati huo nilirudia kwa usahihi, na mwisho nilichukua kengele na nikapiga. Nilipopiga kulikuwa na upepo mkali ambao ulianza kuvuma pale makaburini mithili ya kimbunga, na ilikuwa tayari ni saa 6 usiku, na nilikuwa peke yangu makaburini. Nilikuwa bado mdogo sana na nilikuwa bado katika shule ya sekondari wakati huo. Mtu mmoja alitokea mbele yangu, alivaa toga nyeusi, lakini miguu yake haikugusa ardhi, ilikuwa nyeupe. Alijiwakilisha kwa Hindu Sankara. Alinipa cheni ndogo ya mipira 108 inayoitwa Mangalsutra. Inaulingana na rozari chini ya India katika Uhindu. Rozari kati ya Wakatoliki na tasbihi kati ya Waislamu, yote haya ni ya shetani. Na baada ya hapo aliniambia nisisahau sadaka yangu ya kwanza na akatoweka. Asubuhi iliyofuata nilienda kuonana na bwana wangu na nilimweleza yote yaliyonipata usiku, na akanishika mkono na kusema, hakika wewe ni mtu shujaa. Na akaniambia tena, mwisho mmoja akakuambia usisahau sadaka yako ya kwanza. Jua sadaka unayozungumzia ni kwamba usiku wa manane mkali utakula jogoo, lakini jogoo asiyepikwa. Hautainunua sokoni, lakini utainunua katika familia. Na hivyo ndivyo nilivyofanya. Nilivuka kwa jirani, lakini sikupata chochote. Karibu saa 3 usiku nilikuwa karibu kukata tamaa, ilikuwa Kolomoni. Kwa hiyo nilikuwa nikipata, nikaona wavulana wawili waliotoka nyumbani kwao wakiwa na jogoo na kwenda sokoni. Nilipowaona niliwasimamisha na kwenda nao ndani ya nyumba, na niliomba bei ya jogoo wakanipa. Nikalipa bila ubishi. Nikiwa bado pale, nilitumia ujanja wa kuachia unyoya chini kwa kutamka maneno ya fumbo kwa ndani na nikaondoka. Saa 9 alfajiri nilienda kumuona bwana wangu, na nilipofika kwake nilimweleza nilichokuwa nimefanya, na akasema, hakika wewe ni mvulana jasiri, lakini nitakuomba ufanye kitu. Sasa rudi kule ukaangalie matokeo pale uliponunua jogoo. Na nikaenda huko. Nilipofika tu kwenye mlango wa kuingia barabarani, nikaona umati wa watu kwa mbali. Kisha nikamuuliza mtu aliyekuwa akipita, mbona hapa kuna umati wa watu? Akaniambia kuna mtu amefariki pale.
Mtu yote anayekwenda kwenye nyumba ya maombolezo. Nikiwa pale, wazazi wa marehemu walilalama na kusema, mtoto hakuwa na ugonjwa hata saa 11:30 jioni alikuwa na homa kali iliyochukua muda mfupi tu. Muda baada ya dakika 30, yani usiku wa manane, mtoto alikufa. Saa 5:30 usiku nilikata kichwa cha jogoo. Ningependa pia kutaja hatua ya kuchanganyikiwa ambayo nilikuwa nayo. Kwa vile nilikuwa bado mwaministi, nilikuwa nikitoka nje na wasichana na msichana ambaye alikuwa mshiriki wa kikundi cha maombi. Ilikuwa huduma ya Betheli. Alinialika siku moja katika kundi lake la maombi, na tulipofika tuliingia ndani ya nyumba na akanitambulisha kwa viongozi kuwa mimi ni mchumba wake. Walinisalimia kwa furaha, wakanipa nafasi, kisha wapo wengine waliofika na maombi yakaanza. Mimi pia nilikuwepo nikifanya maombi, maana sikujua kuomba, sikujua nianzie wapi. Nilichojua ni kuwashawishi mapepo. Nilikuwa nao pale pamoja na watoto wa Mungu. Unapaswa kujua jambo moja, kati ya wale wote wanaokuja kanisani, sio kila mtu anakuja kumtafuta Yesu. Wengine huja tu kuwadhuru wengine. Nilikuwapo huku nikijifanya kuomba, na maombi yalipoisha, nilimchukua yule dada na kumpeleka nyumbani kwake. Wiki 2 baadaye alikuja kwangu huku akilia. Alikuja akagonga mlango, nikamfungulia na akaingia. Nikamsalimia, nikamtazama na mwishowe alianza kuzungumza nami. Akilia nalia anasema, kwa nini hukuwahi kuniambia kuhusu jambo lako? Nikasema, jambo langu? Jambo langu lipi? Aliniambia hali yako ya kiroho. Mimi ni Mkristo Mkatoliki na ukitaka kujua zaidi, pia mimi ni skauti huko. Aliniambia, hapana, hiyo sio hali yako ya kweli. Nami nikamuuliza, je, mimi ni nani kwa mujibu wako? Akasema, wewe ni shetani mkuu, wakala wa shetani. Nikasema, ni nani aliyekuambia hayo? Akajibu, viongozi wa kundi letu la maombi walikuwa kwenye maombi, na nilipoapa ombi langu la ndoa walilitambulisha kwao kuwa wewe ni wakala wa shetani. Walipokuwa wakiomba walipata hayo maono kutoka kwa Mungu. Nami nikasema, mshetani, niangalie, kama unaona jambo linalohusiana na ushetani niambie. Kisha nikasimama mbele yake na kusema, niangalie, je, waona chochote kinachohusiana na ushetani? Akajibu, hapana. Mpendwa, ushetani haujaandikwa usoni na ni wa kiroho, na ni kwa njia ya ufunuo tu tunaweza kuifunua. Biblia inasema kwamba moyo wa binadamu una ugonjwa wa kufisha, hakuna awezaye kujua. Hakuna, ni Mungu tu anayejaribu mioyo na viuno. Yeye pekee ndiye anayejua hali halisi ya kiroho ya mtu. Basi nikamwambia, usijali hao waliokuambia ni wivu tu, wanajaribu kukuzuia usiolewe. Ni roho zinazotaka kukuzuia kuingia katika ndoa. Walisema hivyo ili nisikuoe. Nilifanikiwa kumshawishi naye akakubali, kisha hata nikampa pesa na nikamruhusu aende. Nilipofika nyumbani nilikasirika na nikajiambia, hawa watu waliompa ufunuo huu wataona usiku kile nilichokiumbwa nacho. Basi mpenzi, niliingia kwenye chumba changu cha siri, nikajilimbikizia na kuchukua sura ya bundi. Nikachukua kisu changu kilichohusika. Ukikitazama kwa macho ya mwili utaona ni kisu kweli, lakini hakikuwa kisu, ni mfupa wa binadamu. Unapochukua mifupa ya mwanadamu kwenye ngazi ya forearm, kuna mifupa miwili, radius na ulna. Radius ndiyo nilitumia kama kisu, na baada ya kuchukua fomu hii na kisu changu niliruka. Nilienda walipo watu hao waliotoa ufunuo wa hali yangu ya kiroho, na nilifikiri nitawaadhibu. Nilipofika mbele ya nyumba kulikuwa na mti wa mparachichi, na nilitua pale nikiwa kama bundi. Baada ya kujitazama kwenye barabara iliyo chini, nilitazama chini. Nyumba ilikuwa mbele yangu, ikabidi nisimame wima ili nishambulie. Lakini nilichokiona siku hiyo ni zaidi ya ufahamu wangu. Sijui nikueleze vipi. Niliposimama kusogea mbele, ilikuwa nyumba, hapakuwa na nyumba tena, na katika mahali pale kulikuwa na mto mkubwa badala yake, na nyumba ambayo ilipaswa kuwashambulia ilikuwa katikati ya mto.
na tunaweza kuifikia tu kwa kuogelea. Na kwa vile sikuweza kuogelea, nilichukua fomu ya mnyama tena na kwenda nyumbani. Asubuhi iliyofuata karibu saa 10 asubuhi nilirudi huko ili kuona mto. Nilipofika pale, kwa mshangao mkubwa, nyumba ilikuwa pale na hapakuwa na mto tena. Mpendwa, Bwana ndiye mlinzi bora. Nilipoenda kuwavamia sikuona ile nyumba, na badala ile nyumba ilikuwa ni mto. Bwana Yesu alinichanganya. Ni baada tu ya kuokolewa miaka kadhaa baadaye ndipo nilipoenda kuomba msamaha kwa watu hao. Nilipoongea walishangaa, maana hawakujua hata kuna jambo limetokea. Mpendwa, ukiwa ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo, ujue usingizi wako utakuwa mtamu na wa amani, adui zako watachanganyikiwa. Bwana atawapiga kwa upofu wala hawatakuona. Jambo la muhimu zaidi ni kuwa mkamilifu katika Bwana wetu Yesu Kristo. Nitakuambia kuhusu safari yangu ya ulimwengu wa Polium na safari yangu ya India ambapo nilikutana na waziri mkuu wa Lusifa. Kabla ya hapo tusome Biblia katika Wakorintho wa pili 10:3-5. Maana ingawa tukaishi katika dunia, hatufanyi vita kama ulimwengu unavyofanya. Wana nguvu za kimungu za kubomoa ugome, tunabomoa mabishano na kila fikra inayojiinua juu ya elimu ya Mungu, na tunateka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena nikizungumzia uchawi wa Kihindi, ningependa kusema jambo moja mpendwa. Unapaswa kujua kwamba ulimwengu wote uko chini ya utawala wa Lusifa. Lusifa alituambia tulipokuwa bado mawakala wake kwamba kuna Wakristo pekee wanaotoroka kutoka kwa udhibiti wake, na watu hawa wanawakilisha asilimia 25 tu ya wanadamu. Pia alituambia kwamba asilimia 75 iliyobaki ni yake na kwamba 25 tu ni ya mfalme wa Kristo. Shetani hahitaji jina la Yesu, na anapotaka kumzungumzia Yesu husema mfalme wa Kristo, kwa sababu jina la Yesu ni bomu katika ulimwengu wa Lusifa, na hii ni sababu mojawapo iliyonifanya nijitenge naye. Nilifikiri kwamba uwezo wa Lusifa ulikuwa bora, lakini nikaja kugundua kwamba jina la Yesu ndio bora zaidi na lenye nguvu. Ndipo nilianza kutilia shaka kila kitu ambacho Lusifa aliniambia. Pia alituambia kwamba tulipaswa kufanya kazi kwa uzito makanisani na kwamba tunapaswa kufanya yote ili kuwaacha Wakristo walale usingizi wa kiroho. Na kwa hiyo alitengeneza mpango wa utekelezaji wa pointi 7. Pigana au kukataa udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Fanya kila kitu ndani ya uwezo wetu ili kuimarisha nguvu za uovu. Fanya kila juhudi kutambulisha ushoga ulimwenguni kwenye mpango wa mlalo na wima. Fanya kila liwezekanalo kugeuza Biblia katika njia mbaya, kushawishi ulimwengu wa biashara. Fanya kila kitu kuacha kutoa na dhabihu ya kila siku. Fanya kila juhudi kuanzisha mashindano pamoja na mitindo kanisani. Lusifa alituambia Wakristo walipata nguvu kwa sababu ya imani yao thabiti kwa mtu huyu. Kwa hiyo ni lazima tufanye kila kitu kuwadhoofisha, kwa sababu imani yao inapokuwa dhoofu hawawezi kumpendeza Mungu wao tena. Sasa ilivyoandikwa katika Ibrania 11 mstari wa 6 kwamba pasipo imani hakuna mtu ambaye awezaye kumpendeza Bwana, na alitupa amri zake 10. Wakati sisi ni watoto wa Mungu na tuko katika uhusiano mzuri na ushirika kamili wa Mungu, yeye hutupa silaha zake mwenyewe, silaha za kiroho. Kwa silaha hizi tunaweza kwenda chini hata katika ulimwengu wa Shetani, kupindua magereza ya Lusifa na kurejesha kila kitu ambacho Lusifa ameficha katika ulimwengu huu. Lakini hii lilifanya kujua vita nzuri ya kiroho. Ni lazima tuondoe silaha zote za kimwili. Kuna watu wanapenda kupigana na wachawi kwa matusi. Sio kwa sababu ya matusi wachawi wanatuogopa. Si kwa hadhi yako ya kijamii wachawi wanatuogopa. Wachawi watakuogopa ikiwa tu utaondoa silaha zote za mwili na kuchukua silaha za kiroho, silaha ambazo Roho Mtakatifu hutupa. Kuna watu wengi wanaishi katika dunia hii huku damu yao ikiwa tayari imekunywa. Wangali hai, ingawa tayari kuna wakati uliowekwa na wakati utakaoisha. Kifo cha mwili kinafuata. Nataka uchukue ushuhuda huu kwa umakini sana, kwa sababu kila mwisho wa mwaka dhabihu nyingi hutolewa katika ufalme wa giza, na kuna watu ambao damu yao ili tayari imeshakunywewa na wanaishi muda uliobaki. Hata mazingira ya vifo vyao tayari yamepangwa.
Nikiwa bado ninamtumikia shetani, siku moja bwana wangu, tukiwa tumerudi kutoka Kisangani, aliniambia nifanye kila kitu ili nioe. Kwa hiyo akanipeleka Likasi katika wilaya ya Panda, na kuna mto unaoitwa Panda. Nilikwenda huko, nilisema incantations, na juu ya mto kulikuwa na mwanga mkali. Na kutoka kwa mwanga huu mwanamke mweupe alitoka, alijiunga nami kwenye benki na akaniuliza kwa nini nilikuja kumwamsha. Kwa hiyo nikamwambia kabla ya kukujibu nipe kwanza jina lako. Akaniambia jina lake ni Helen. Kisha nikamwambia nimekuja kukutafuta ili uwe mke wangu. Alikataa kabisa na nikaanza kumsihi. Nilimwambia kuwa nitafanya kila linalowezekana ili kumfurahisha. Mpendwa, je, tunapaswa kuyahisi mapepo au kuyafukuza kwa jina la Yesu? Kurogwa sio vizuri kabisa, na sikio nilianza kumwomba pepo ili aingie katika maisha yangu. Nilikuwa nimemsihi na hatimaye alikubali na kuniambia, ikiwa kweli unahitaji mimi kuwa mkeo lazima uje kwetu, na aliongeza ukifika utatoa ishara. Alinipa ishara ya manjano na baada ya hapo tukaachana. Siku iliyofuata nilienda kumwona bwana wangu na akaniambia, kabla ya kwenda kwenye ulimwengu huo ujue kwamba wanawake wa huko wana utongozaji wa hali ya juu, na ukienda huko na kufanikiwa kulala na mmoja wao utabaki huko milele. Kukuzuia usifanye hivyo. Safari ni njia moja, lazima ufanye haraka ya siku 9. Nilianza kufunga bila kunywa na kula wakati wa siku 9. Na wakati huu wote nilikuwa nikizungumza tu. Sikula chochote wala sikunywa chochote ili kuwapinga mashetani. Ona kile ambacho Mkristo ana uwezo wa kufanya. Wakati huo huo kuna Wakristo wanaokataa kufunga. Wapendwa, kuna mapepo makaidi ambayo hayatoki kirahisi. Mapepo hawa hutoka kwa maombi na kufunga tu. Ndio maana Bwana Yesu alisema katika Mathayo 17:21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kuna Wakristo wanaojificha ili kula wakati kanisa linaamuru kufunga. Pendwa, viongozi wenu wanapokuomba mfunge ni lazima kuwatii, maana utii ni bora kuliko dhabihu. Wakati amri inatolewa kwako lazima uitii. Unapojificha kutoitii, hata mchungaji asipokuona Mungu anakuona. Na mkiwaasi viongozi wenu, maombi yenu hayatakuwa na matunda. Neema na iwe kwenu nyote katika Kristo Yesu Bwana. Amen. Sasa nikushukuru kwa kufuatilia ushuhuda huu, nikusihi tuendelee kusubscribe katika Shuhuda za Kweli, lakini pia uendelee kushare zaidi ujumbe huu kwa watu wengi zaidi, na usikose sehemu ya 3 inayofuatia ya ushuhuda huu wa wakala aliyekuwa